Kwa majina naitwa Asa Makanika, ni kijana mzalendo kutoka mkoa wa Kigoma. Nimeona ni vyema siku ya leo nitoke mbele niweze kuzungumzia swala ambalo limeshika headline katika nchi yangu ya Tanzania. Swala lenyewe linahusu ni mkopo wa Benki ya Dunia ambao umeweza kusitishwa kwa sababu ya madai ambayo yameonekana yakidaiwa kwa kuandikiwa barua Benki ya Dunia na kakaangu Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini. Kwa kweli swala hilo sisi kama vijana tumeona ni vyema tukae pamoja tulitazame kwa jicho la tatu na kulitolea ufafanuzi na kuweza kuzungumza hivi leo. Sasa tumeona ni vyema tutoke mbele tuzungumze ya kwamba hisia zetu juu ya swala hilo. Kwa kweli tumesikitishwa, tumesononeshwa na tunatoka kwa kauli ya kulilani na kulikemea swala hilo kwa sababu ni jambo ambalo limekosa uzalendo katika nchi yetu. Sisi kama vijana wa mkoa wa Kigoma tunajua ya kwamba fedha hizo ambazo yeye ameandika barua katika Benki ya Dunia ili waweze kuzizuia zingeweza kuleta matokeo chanya katika mfumo wetu wa elimu, hususan katika mkoa wetu wa Kigoma ambao shule zetu hazina ubora kamili kutokana na kwamba serikali imeweza kufungua mlango wa elimu kwa ajili ya kuweza kutoa elimu bure kwa kila mtoto na kila Mtanzania. Hivyo tumeweza kupata mwamko mkubwa wa wanafunzi na wazazi kuandikisha watoto wao katika mashule. Hivyo shule zetu zimeweza kupata wanafunzi wengi waliojiandikisha. Tunaamini ya kuwa pesa hizo zingeweza kuja, zingeweza kuboresha miundombinu ya elimu katika shule zetu za serikali ili watoto wetu waweze kupata elimu iliyo bora zaidi. Tunaamini ya kwamba Zitto Kabwe anaangalia maslahi yake ya kisiasa katika hili, hajatutazama na sisi watoto wa maskini ambao tunapita katika shule hizi za serikali ambazo zingeweza kuboreshwa kutokana na pesa hiyo. Zitto Kabwe amesahau kabisa ya kwamba tunaohangaika ambao ni wahanga wa swala hili ni sisi watoto wa maskini ambao tunasoma katika shule hizi za Kigoma, kwa sababu yeye hana mtoto yoyote ambaye yuko katika shule hizi. Ndio maana sababu moja hajaona haja ya kuweza kupata mkopo huo. Hivyo tunarani, tunakemea swala hili na tunapenda tumweleze Zitto Kabwe iwezekanavyo aache anayoyafanya mara moja. Hili taifa ni la kwetu, sisi hatuna mahali pengine pa kwenda. Na msingi mwingine ambao kaka yetu Zitto Kabwe ameweza kuzungumza kule BBC ambao kabisa ni uongo, hauna ukweli hata kidogo. Anasema ya kwamba pesa hizo zikiweza kusaidiwa katika taifa letu la Tanzania zitakwenda kuhudumia vyuo ambavyo vinamilikiwa na chama cha CCM na zitakwenda kuboresha huduma katika vyuo ambavyo vinahudumiwa katika ambavyo vinamilikiwa na chama cha CCM, jambo ambalo si kweli. Na tungeweza kumtaka aje na takwimu kamili, aoneshe data kamili ambazo kwamba serikali imeweka mkakati kwa ajili ya kuhudumia hivyo vyuo vya CCM, ambalo tunalifahamu na liko bayana ni kwamba vyuo vile ambavyo vinamilikiwa na chama ni kama shule zinginezo za private, haziko katika mfumo ambao unaendeshwa na serikali. Na swala jingine ambalo anasema ya kwamba elimu, kwamba Benki ya Dunia ikitoa hizi pesa itakwenda kusapoti elimu ya ubaguzi ambayo inatolewa katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo hilo si kweli hata kidogo, isipokuwa ni swala ambalo sisi katika mila zetu za Tanzania ni kwamba mtoto au binti wa kike atakapoweza kupata mimba akiwa katika mfumo rasmi wa serikali ataweza kupelekwa katika mfumo mbadala wa elimu na ataweza kuendelea na kuweza kufikia ndoto zake katika kufikia malengo yake ya kielimu. Lakini Zitto Kabwe anadai ya kwamba mfumo huo mbadala utakwenda kutengeneza binti wa kike ambaye atakwenda kuwa msusi na mwenye ambaye hataweza kufikia malengo yake ya kielimu. Si kweli hata kidogo, kwa sababu hata atakayepitia katika mfumo huu mbadala ataweza kufikia malengo yake kwa kujoin na yule aliyepitia mfumo wa kawaida huu wa serikali. Wataweza kujoin kwa pamoja, kwenda chuo kikuu kwa pamoja na kusoma na wote hata kufikia malengo kamili ambayo kila mmoja na kila mtoto ameweza kujiwekea. Kwa hiyo swala hili lina upotoshaji mwingi, na Zitto Kabwe anaangalia maslahi yake ya kisiasa, lakini hajatazama hata kidogo maslahi ya kitaifa. Swala la tatu ambalo yeye ameligusia ni swala la kidemokrasia. Anasema ya kwamba hakuna demokrasia, hakuna space hapa kwetu ya kuweza kusema na kutoa Hoja zako na ukasikilizwa, kwa sababu watu wamefungwa midomo. Jambo hilo si kweli hata kidogo. Nimkumbushe tu ya kwamba tarehe 16 na 17 mwezi wa kwanza alikuwepo Kigoma na amefanya mkutano wa ndani na viongozi wake wa chama na ameweza kutupa tuhuma zote juu ya serikali, akizungumzia masuala ya uhamiaji katika mkoa wa Kigoma na amezungumzia masuala ya NIDA katika kikao chake cha ndani. Tuhuma zote ameibebesha hiyo serikali na amesema na hakuna aliyemkamata. Lakini leo hii anathubutu kusema hakuna free of speech hapa Tanzania. Jambo hilo si kweli hata kidogo. Kwa hiyo tungemuomba aweze kuangalia na kukumbuka ya kwamba yeye kabla ya kuwa kiongozi ni Mtanzania, asimame kwa ajili ya Tanzania kwanza, sio asimame kwa ajili ya cheo chake. Lakini pia hata ni mtu ambaye kwa kweli tunamshangaa, tunashindwa kumwelewa sisi kama vijana wa mkoa wa Kigoma, kwa sababu yeye mwenyewe anajipinga katika kauli zake. Amekwenda kuitafuta hiyo demokrasia kule ughaibuni ambayo mwaka 2016 amenakiliwa yeye mwenyewe akimpinga vikali mbunge mwenzake wa upinzani ndugu Tundu Lissu, ambaye alionekana kipindi hicho kuweza kushawishi mataifa ya nje kuinyima mkopo nchi yetu. Ndugu Zitto Kabwe alitoka hadharani akakemea kitendo kile akidai ya kwamba demokrasia ni vyema ikapiganiwa ndani, sio kwenda kuitafuta ughaibuni, kwa sababu kuamua kuruhusu watu wa nje waje kuamua mambo yetu ya ndani ni uzwazwa. Alinakiliwa akisema maneno hayo, lakini ule uzwazwa Zitto Kabwe ameweza kwenda kule nje na kuufanya ye mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunamuomba ndugu Zitto Kabwe vita vyake vya kisiasa na political opponent wake aviweke pembeni, atazame maslahi ya Tanzania kwanza, na badala yake tutaweza kuijenga Tanzania. Na tutapenda tu tumkumbushe ya kwamba sisi kama Watanzania yanayofanyika katika awamu hii ya tano tunayaona, masuala ambayo kabisa katika awamu zilizopita hapa katikati ziliweza kuregarega, hazikuyafanya. Ukija kwenye masuala ya miundombinu, ni masuala ambayo yameweza kufanyiwa ufanisi mkubwa mpaka sasa tunaona, sio mambo ya kuambiwa wala sio braza hapa na pale. Sisi kama vijana wa mkoa wa Kigoma tumeona ni vyema tusimame tumjibu Mheshimiwa Zitto Kabwe ili aweze kuelewa ya kwamba wazee wetu na sisi vijana na jamii nzima ya Kigoma tumeumizwa, tumesikitishwa na tumesononeshwa sana. Tumeona ni vyema tutoke hadharani tumjibu na tulani na tunakemea kitendo hiki kwa nguvu zetu zote, na tunamwambia, tunaomba aache mara moja. Hii ni Tanzania kwanza, na tungependa tuitangulize Tanzania kwanza kabla ya wao kufikiria vyeo vyao vya kisiasa. Asanteni sana.